Time 3-0 ndiyo matokeo ya leo. Young Africans 3 top on the table. Na hapa mara baada ya kumalizika kwa mchezo nazungumza na nahodha El Capitano Bakari Nondo Mwamnyeto kwenye kile ambacho kimejiri ndani ya dakika 90. Hongera sana.
Asante, asante.
Hii hongera ukitaka kuzungumza kwa lugha nyingine ambayo unaifahamu unasemaje? Kidigo, Kitanga, kiungo yoyote.
Tuzungumza Kiswahili tu hapa.
Hongera inatosha.
Asante sana.
Umekuwa mchezo mgumu bila shaka kila mtu ameona aliyekuwa nje ya uwanja. Lakini nyinyi ambao mlikuwa kwenye pitch, mna lipi la kuzungumzia game ya leo?
Game ya leo ilikuwa ngumu. Ilikuwa ngumu maana nadhani tumecheza back to back, tumecheza Mwanza, wameweza kutufunga katika FA, wameweza kututoa, lakini tumekuja katika ligi na sisi tumeweza kuwafunga. Hatuwezi kufunga mara mbili, lakini tumeweza kulipiza katika kitu ambacho wametufunga, sisi tumewafunga. Kitu ambacho muhimu zaidi ni kuweza kutetea ubingwa wetu wa NBC Premier League.
Tuna mechi nyingine mbili bado zimebaki. Kwenye mchezo huu bila shaka ulikuwa miongoni mwa michezo muhimu ambayo tulikuwa tunatakiwa kushinda. Tumeshinda hii. Una message ipi kwa wanayanga ambao wamekuja kwa namba kubwa hapa?
Tunaambia kwamba hii timu yao na timu ni mashabiki, timu ni support, timu ni kuunganika mashabiki na viongozi na pamoja na wachezaji kuweza kukamilisha malengo ambayo tumejiwekea ndani ya msimu huu. Tumeweza kuruhusu katika kombe moja la CRDB, lakini kwa NBC Premier League basi nadhani kombe limebaki naweza kulitetea kwa 100%. Kwa mchezo kama huu kwa lazima ni pachachu kwa sababu pointi 3 na kuweza kupata katika michezo mingine miwili ambayo pia ni migumu kushinda zaidi ya hii.
Kuna clean sheet leo. Safu yenu ya ulinzi haijaruhusu goli na kuna maboresho ambayo yanaendelea kuonekana kila siku. Hata pale ambapo mnakosea basi huwa mnarekebisha. Uliwahi kukosea ukafunga goli, leo Bacca amekuja kufunga goli. Discussion inakuwaga ipi kwenu nyinyi?
Hakuna mpira ni mchezo wa makosa. Yaani lazima ukosee ili uadhibiwe. Kwa hiyo akikosea mchezaji wetu, sisi kama wachezaji tunampa nguvu, tunampa morali kwamba ile ishapita tayari, ushakosea haiwezi kujirudia tena. Umuhimu tu focus katika mechi inayokuja tuweze kupata matokeo. Amekosea Bacca, si kama wachezaji tumeona katika sehemu ya mchezo. Na leo muona hapa kaza vizuri na ameweza kupatia goli. Kwamba leo makosa yake amesababisha leo na sisi tupata clean sheet katika mchezo wa leo. Sisi kama wachezaji tunakuwa pamoja katika majozi na katika raha. Nadhani hapa leo tumeenda katika furaha na tuendelee furaha mpaka mwisho wa ligi.
Kila la kheri baba. Shukran sana. Coach, 3 points today, 3 goals with a clean sheet. What do you explain the game? How do you explain today's match?
Kwanza, alhamdulillah. Thank you to the fans also for their support. But the biggest thank you goes for the players, because it's not easy to come here and play against a very good team like Azam in the conditions that we faced, because it's not easy to have that quick turnaround from the FA Cup game to come here, train one training session, then go again and give that kind of performance. Shows the quality that we have, and I want to thank them for that performance. But I also want to say now we have 2 more games left, so let's stay focused, enjoy the victory tonight, and then start the preparation for the next one.
Speaking about today's game, like when you play Azam, you also expect a good football, a good style of play. They also play, they also have the quality. The issue was like maybe tactically putting 3 midfielders with the substitution. What came to your mind so as to put that kind of players, I mean that kind of system?
Because they're a team that likes to play inside, just like us, and we knew that if we take away the half spaces, it will make it difficult for them to come inside our block. And we wanted to protect inside the block. That way we can keep them outside and make it easier for us to defend the inside spaces in front of goal. And again, the guys went inside, executed it very well, very disciplined, 90 minutes, and credit to them, and we showed our quality.
We come back with 2 matches in Dar es Salaam. What's your call to these fans who come out in numbers always?
I will say, look, this is the moments where we need to hear their voice. We need them. The boys need their energy. It's not time to now just cheer from home. It's time to come out to the stadium and give us something to celebrate. We will give them something to celebrate at the end of the season, and they need to give us their voice and their support. And but pamoja, we're going to do it, inshallah.
All the best.
Thank you so much.
Asante sana. Nimemalizana na Coach Molin sasa, mara baada ya kuzungumza furaha yake na namna ambavyo anatabasamu kwenye mchezo wa leo. Ni wakati wa kuzungumza na meneja habari na mawasiliano Young Africans, tukiwa tunaimba watu wewe, watu wewe.
Yaani kwa maneno mafupi kabisa, Ladies and gentlemen, hii ndiyo Young Africans Sports Club, club kubwa bora yenye uwezo kuliko timu yoyote Tanzania bara na visiwani.
Ndio.
Young Africans Sports Club.
Okay.
Ladies and gentlemen, unaona MC ile, mabibi na mabwana, hao waliofanya ubaya hapa wanaitwa Young Africans Sports Club, club bora ya muda wote Tanzania bara na visiwani.
Walioiona hapa. Ndio. Bana, magoli matatu, clean sheet na pointi 3 juu ya kilele cha msimamo wa ligi ya NBC. Lipi ambalo Ali unalo la kuzungumza sasa hivi?
Bwana, nimefurahi sana na naamini wanayanga pia wamefurahi sana leo. Imekuwa mechi yenye pressure kubwa, mechi iliyokuwa attention kubwa, lakini always club kubwa ina deliver kikubwa inapoitakiwa itoe matokeo. Leo Yanga wameonyesha utulivu wa kiwango kikubwa, wamecool, mechi ngumu, wametulia bila pressure, afu tukawa tunawasearch kidogo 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 kidogo. Alwatan, kama kuna zawadi Mwenyezi Mungu alitupatia Yanga ni Djigui Diarra, screen protector.
Ndio.
Unajua amesave goli leo mpaka Feisal akaenda kumshika. Wewe ni binadamu wa kawaida kweli wewe?
Ameenda kumkagua.
Wewe kumkagua. Wewe Diarra binadamu mwenzetu wewe. Feisal kapiga bonge ya heda.
Ndio.
Diarra akamwambia sio leo. Hapa naondoka na pointi 3, naondoka na clean sheet New Amaan Complex, Guantanamo Bay.
Miongoni mwa vitu ambavyo vimefanywa Ali, tactical mentality ya benchi letu la ufundi. Viungo watatu, watu walijua anaweza kutoka labda Okello, Max akasogea pembeni, kumbe limefungua booster pale, ameingia mtu mwingine pale.
Leo Moli nikaonyesha uwezo mkubwa. Mechi ya leo alikuja na mitego. Na do kinasa tu.
Umo.
Umo. Kwa tumeanza mastreka wawili, alafu Dube akawa haeleweki ni mchezaji ni striker wa namna gani. Unamkuta pembeni, katikati, unamkuta sio nyuma anazuia, yupo kila mara. Alafu mwanaume Depu baba.
Mwanaume.
Chukua mali hapa, kaingia na mtu kwenye sita mule.
Kampeleka
Mtu kamsukuma. Wewe kama hujafanya mazoezi usimkabe Depu. Kaja kamsukuma kama gunia hivi. Sasa leo tuna FIFA referee hapa
Ahmed Arajiga.
ndani.
Bana Ali, ulizungumza tangu zimebaki 7, zikabaki 6, zikabaki 5, 4, zilibaki 3.
Kwanza jana kwenye mkutano wa waandishi wa habari, tafuta hayo mahojiano, nafikiri Willy alikuwepo jana. Nilimwambia Thabiti Zakaria, Sergeant Ibrahim Bacca haombi msamaha Instagram, ataomba msamaha hapa kwenye pitch ya New Amaan Complex. Kapiga kazi kubwa, kazi ya kiume, na akatuomba msamaha akiwa ameganda hewani saa kama 2 hivi, kasubiri ule mpira ti ndani. Hapa anatuambia nisameni wananchi, mambo yaendelee sasa. Pombe watoto, pombe watoto leo hiyo.
Pombe watoto, pombe watoto. Bana, zimebaki 2.
Sasa niwaambie wana Yanga, leo sio siku ya kufurahia, ni siku ya kujipongeza. Siku ya furaha inakuja. Leo sio siku ya kufurahia, leo ni siku ya kujipongeza.
Ndio.
Mechi inayofuatia tarehe 27 KMC Complex saa 10 kamili jioni. Niwaombe wana Yanga tukautapishe ule uwanja, pasipatikane sehemu ya kukaa, tukawasupport wachezaji wetu. Hizi mbili za mwisho hizi inaweza kaonekana kama nyepesi, lakini vidudu mtu wako wengi. Tukatie nguvu wana Yanga inshallah.
Wavimba macho wanaivimbia.
Wanavimba sana macho sasa hivi, wanafuatilia sana mechi zetu kwa mbali. Kama leo walikuwa wako huko mji usiokuwa na maji huko, muda wote visimu tu, vipi huko, vipi huko?
Akili zipo.
Basi mimi nikawa nawajibu tu, Depu huyo Pacome.
Bwana, mimi nikushukuru mzee wangu. Leo tunajipongeza.
Asante sana. Leo tunajipongeza kufurahi tarehe 30 inshallah. Meja Isamuhyo.
Asante sana. Bwana, wewe ambaye unafuatilia Yanga TV na wewe unaruhusiwa kujipongeza. Leo ni siku ya kujipongeza. Ikifika tarehe 30 tutakuja kufurahi zaidi na zaidi. Endapo mwananchi tukishinda mechi zetu mbili. Tunatakiwa kuja uwanjani kama ambavyo amesema meneja habari ya mawasiliano Ally Kamwe, lakini vile vile fanya kile ambacho huwa unafanya ili Young Africans ishinde. My name is Alwatan Abdulaziz, behind the MIC na behind the camera ni William Harrison Shemuka. Bye bye.